Nyumbani mwa Jennifer Mwema tunakutana naye akiwa amekaa sebuleni na familia yake ya watoto watatu, wote wakiwa na tabasamu ya shukrani ya afueni, kwani mama yao kwa sasa yu huru baada ya kupona saratani, na si mara moja bali mara mbili.
I went for an MRI, of course, and they confirmed again it was another cancer starting. And that was a shock because I had already experienced the challenges in the first case, so it was not easy for me. Tests in January, and the doctor told me I was okay. I'm free of cancer again the second time. And so from there, I call myself a cancer survivor twice.
Anaeleza safari yake ya kupambana na jinamizi hilo,
The treatment was supposed to be very intense and very aggressive. So at that given point, I had to do a surgery to remove my uterus, to remove my ovaries and lymph nodes so that they can save the situation. And in 2017, 1st July, I underwent a surgery, a major one. I didn't know I will wake up, but I did, thanks to God.
na anaeleza ni kwa nini Wakenya wengi hukosa kujitokeza kupimwa saratani.
For the last 6 years I've experienced this. It is lack of knowledge. Being aware that I can go and check this at this stage. Another thing is the fear. So many people fear. In Kenya, the treatment is not easy because in Kenya, most of people do not have medical covers, that is medical insurances. And the treatment is very expensive.
Korona imefanya waathiriwa wengi wa saratani kuwa makini zaidi.
I make sure that anybody who comes at the door, you dip your feet in Jik. I dissolve water in Jik in the water, and then somebody disinfects, immediately comes in. Even my husband, when he comes from work, he has to do that. Then after that, if somebody comes in, I'll always make sure that that person gets the sanitizer. I don't believe that, oh, I don't say that he has or she has used sanitizer maybe somewhere else. I have to make sure that that person uses mine so that I'm sure.
Hata hivyo, daktari wa saratani katika hospitali ya Mombasa Cancer Center akieleza wanavyoshughulikia wagonjwa wa saratani wakati huu wa korona,
Kufanya kama telephone consultation badala ya wao wasafiri na wafike clinic kabisa. Tumejaribu kutuma watu wa lab nyumbani kwao kama wakihitaji.
na anaelezea ni sababu zipi saratani humrudia mtu kwa mara ya pili,
Pengine kulikuwa na chembe chembe hizo ambazo kwa sababu uterus na cervix ziko in the neighborhood, yani ni viungo ambazo zimeshikana pamoja. Kwa hivyo ni inaweza kuwa ni hizo chembe chembe zilikuwa zimeshahama kidogo ama chembe chembe zilikuwa zimesharushwa karibu na kiungo cha neighborhood ambapo wameanzia tena.
wasia wake kwa wagonjwa wa saratani ukiwa huu.
Ni muhimu kuwa wawasiliane na madaktari wao ili waangalie vile wanaweza kuendelea na regular checkups yao bila kuwaweka kwa risk zaidi.
Frederick Kai, K24, Mombasa.